Haya Masai, kwa wale ambao ndio wameingia sasa hivi, unaweza ukawadokezea kidogo mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi, yani tunazungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi Mbeya.
Ni kweli mabadiliko ya tabia nchi yaliyoikumba na yanaendelea kuikumba dunia kwa sasa yanatokana na kutoboka kwa blanketi iliyoko angani, na ambalo moja ya jukumu lake kubwa ni kurekebisha mionzi ya jua kabla ya kufika duniani.
Blanketi
Kutokana na kuharibika kwa tabaka hilo, mionzi mingi zaidi ya jua huifikia dunia na kurudi angani mara moja kuliko ilivyo kawaida. Hali hiyo imesababisha mabadiliko ya tabia nchi yasiyotarajiwa, hivyo kusababisha madhara kwa viumbe waishio katika ulimwengu huu. Labda ningeuliza kwa hapa, ni kweli kwa sababu hii ndio hivyo ilivyo
nasikinisha sana, ikilumika chini na twanga inarudi kule juu basi.
moja kwa moja. Sasa na hili blanketi inasemekana kwamba limetoboka kutokana na
Na moshi wa viwandani.
sasa labda ninge kabla sijaenda, maana umejibu swali langu kabla sijakuuliza swali langu.
Naona sasa anajua.
Sasa kuna vitu gani ambavyo vinaashiria hapa Mbeya kama kuna mabadiliko ya tabia nchi? Ehe, niambie basi.
Mvua ikinyesha kubwa kunakuwa na mafuriko. Kingine kama hivi wamepanda watu mazao yanawahi kukauka kwa sababu ya jua kali, joto kuongezeka duniani.
Ukipita hata kwenye milima, mazingira yale ya kizamani utakuta yako tofauti. Pili, baadhi ya sehemu ukipita wakati wa kiangazi napo kunakuwa tofauti na miaka iliyopita. Kwa hiyo hali ya tabia ya nchi kidogo imebadilika pakubwa. Kwa mfano juzi tumepata mafuriko makubwa, nafikiri tungekuwa tumeenda na gari hata nyie mngeshuhudia, si mbali, ni kilomita 1 kutoka tulipopanda gari hapa. Kwa hiyo hali ya hewa ni mbaya zaidi.
Kuna tofauti gani kati ya sasa hivi na miaka labda tuseme 10 iliyopita mama?
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu yani tumepanda kwa msimu unaotakiwa, lakini mazao yetu yamekauka kutokana ile miezi tuliyotegemea mvua itanyesha haikunyesha kwa wiki 3. Kwa hiyo mahindi yameharibika, maharage yameharibika, kila kitu kimeharibika. Na mvua zetu zimekuwa hazina mpangilio kama miaka yote tunavyotegemea. Kwa sababu tulikuwa tunategemea mvua mwezi wa pili itakuwepo tuweke mbolea. Sasa mwezi wa pili haikuwepo, watu wamekuja kuweka mwezi wa tatu. Kwa hiyo mazao yote yameharibika na mvua zinatoka milimani zinakuja kutuathiri sisi tulioko huku na hazifati mkondo. Kwa mfano ya safari haikufuata mkondo, imekuja kuharibu sehemu ambapo watu hawajatarajia. Wengine walikuwa ni mashambani, ilikuwa ni muda wa saa 9, mtu anakuja nyumba imejaa maji na matope, kila yani tumeathiriwa sehemu kubwa.
Basi sasa hivi twende kwenye Zamandani tukapate maelezo zaidi kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi yana athari gani kwetu sisi.
Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya jumla ya hali ya hewa ambayo imetokana na ile tunaita gesi ya ukaa au greenhouse gases, ambayo kubwa zaidi ni carbon dioxide. Carbon dioxide inayotoka kwenye viwanda na kwenye shughuli zingine za kibinadamu hupanda juu kabisa kwa sababu ile gesi ni nyepesi, inapanda juu ya hewa, kwa hiyo inatengeneza kama blanketi fulani linalozunguka dunia nzima. Kwa hiyo mwanga wa jua na joto la jua linaloingia katika atmosphere au katika anga la dunia linashindwa kutoka. Unakuta kwamba joto linaanza kupanda duniani. Maeneo yale yaliyokuwa yana baridi sana, baridi inaanza kupungua. Ukiangalia kule Arctic na Antarctica ambako kulikuwa kuna mamilima ya barafu na mabonge ya barafu, yameanza kidogo kidogo yanayeyuka, yanaanza kuachilia maji ambayo ni fresh kuingia katika bahari. Kwa hiyo dunia nzima hali ya hewa inabadilika, joto linapanda. Na joto linapopanda linakuwa lina maafa mbalimbali, maafa kwa viumbe hai ambao ni wanyama, lakini vile vile inakuwa na athari kubwa katika hali ya hewa. Ile global climate inaanza inabadilika kutokana na hali ya joto kupanda dunia nzima. Kipindi hiki cha siku hizi unakuta Mbeya na kwenyewe joto linapanda. Unakuta zamani mwezi wa 6 wa 7 ilikuwa ni miezi ya baridi sana. Siku hizi haiko vile tena. Unakuta vitu kama wadudu kama mbu. Mbu walikuwa hawapo Mbeya kabisa. Kwa hiyo hali hii ikiendelea katika namna hii bila kushughulikiwa, ninaamini itachukua miaka kama binadamu wakaamua Kubadilisha tabia yao na kubadilisha namna wanaishi na mazingira ya asili yaliyopo. Ninaamini kwamba tunaweza kureverse hii condition. Tunaweza kuibadilisha hii hali angalau kidogo kidogo, tukawaachia watoto wetu nchi, tukawaachia dunia ambayo iko vizuri zaidi kwa upande wa mazingira.
Haya, tumepata maelezo hayo kutoka kwenye Zamandani, lakini tunaona kwamba haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha kwa kiasi kikubwa kutokana na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu mbalimbali. Kwa hapa Mbeya, nyie mnadhania ni shughuli gani ambazo zinaweza zikasababisha mabadiliko ya tabia nchi?
Zaidi zaidi ni huu ukataji wa miti ovyo, na watu wameenda kulima hata kujenga sehemu ambazo wazazi wetu wa zamani waliziacha ziwe kwa ajili ya ziwe kama hifadhi. Lakini saa hizi kuna sehemu tulikuwa tunasema chemichemi wakati tulikuwa wadogo, watu wamelima mpaka ile sehemu imebaki ndogo. Kwa hiyo tunaita mtaa ukipanda juu unavyoelekea Igawilo, kuna sehemu moja kunaitwa chemichemi.
Ni sehemu gani hiyo mama?
Sasa ukiingia ndani kule kuna sehemu zilikuwa zimehifadhiwa kama chemichemi. Yaani zamani ukipita kulikuwa na mtetemo fulani. Sasa hizo sehemu zote zimepotea, wamepanda ile miti ambayo haihifadhi miti. Wamepanda milingoti, tunaita nyie sijui mnaita hii hapa ina hii sijui
Aha.
Mikaratasi.
mikaratusi
Mikaratu.
ndio wamepanda. Sasa ile inafyonza maji, kwa hiyo vile vyanzo vyote vya maji vimepotea.
Ni athari gani, yani madhara gani yanakukuta yani sana nyi wakazi wa Mbeya kutokana na hiyo mabadiliko ya tabia nchi?
Katika kilimo huwa mara nyingi tunapanda, yaani tumezoea kupanda, kuna majira fulani ambayo huwa tunapanda mazao. Sasa tunaweza mvua inaweza zikanyesha kwa wakati ule, tukaingia kupanda mazao zikawa zimekata. Mazao yanaanza kuota, jua linakuwa limekuja linakausha yale mazao. Hayo ndio madhara ambayo yanapata mara kwa mara karibia miaka 3 4 sasa. Hatujaenda katika utaratibu katika ule ambao tumekuwa tumeuzoea siku zote.
Kipindi cha kiangazi zamani visima vilikuwa vingi, kwa hiyo watu walipata maji kirahisi hata kama hana bomba. Lakini sasa hivi kiangazi kikifika, tuseme sehemu nyingi zenye visima zinakauka kulingana na mabadiliko haya ya nchi. Kwa maana hiyo hata bomba kipindi cha kiangazi huwa tunakosa maji, lakini zamani utakuta kipindi cha kiangazi ilipo bomba inatoa maji masaa 24, lakini kwa sasa hiyo utakuta kiangazi, ndio maana wanaanza kutupangia, wanafunga huku maji yakatoka mtaa fulani, kwa hiyo watu wanakusanyika tena mtaa ule, yani inakuwa ni vurugu tuseme sometime kwa kiangazi kulingana na mabadiliko haya haya.
Aha.
Tabia nchi
Kwa hiyo tuseme yametuharibia mambo mengi sana.
Sasa kwa hali hii ambayo tumefikia sasa hivi, nyie mnadhani haya mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuzuilika kwa njia gani?
Mimi tuseme binafsi kidogo nafikiri inawezekana tukaibadilisha hii hali kupitia watu wenyewe, lakini na viongozi wote wa nchi, wa wilaya, wa mkoa wapitie kila sehemu kuwaelimisha watu, kwa sababu tukisema tukae kama hivi tunaongea humu sisi hatutaweza wenyewe. Inatakiwa watu waelimishe kwamba jamani, sehemu fulani kulikuwa na msitu, pengine pafungwe, urudi msitu kama ulivyokuwa, na tupande ile miti ambayo inaweza ikaendana na sehemu ile miti iliyokuwepo, kwa sababu tunajua sisi kwamba hapa kulikuwa na asili ya miti gani.
Watanzania wote kwa ujumla hatuna elimu. Yaani hata saizi ukimwambia mtu kuna blanketi huko juu haelewi. Naona wenzetu ambao wameshasoma, wameshaelewa hiyo hali, wazunguke huko kwenye jamii, yaani kila mtaa, kila kijiji, ili kuelimisha na kutuelimisha ni miti gani inayotakiwa kupandwa ili tuweze kurudisha hali ya zamani, hali ya hewa ya zamani. Maanake kawaida kama huyo mwenzetu Zamandani alivyosema, Mbeya hakukuwa na mbu. Hatukuwa na mbu, hatukuwa tunasikia joto, lakini saa hizi usiku hata blanketi hatutaki.
yeah.
Hali imebadilika kabisa. Ninaloomba zaidi watuletee elimu kama jamii ya Mbeya tuelewe, wananchi wa Mbeya tuelewe, na wapite mijini na vijijini.
Ili hii hali isiendelee kuwa hivi, sababu ikiendelea kuwa hivi tunakoelekea sio kuzuri.
Kutokana na wameshajua sasa kwamba hii miti inanyonya maji, wameikata ama bado iko?
Bado iko ni eneo la watu, yani bado iko ile miti na sehemu ile kwa saizi wameona yale maji yamekauka, wanauza, wanakata ile miti, wanang'oa visiki, wanajenga nyumba. Hasa hayo madhara yatakuja baadaye, si yale maji yatarudi tena.
Na hizo nyumba ndio itakuwa, kwa sababu sasa hivi wenyewe hawaoni maji, wanakuwa
Itakuwa ngalawa hii.
Itakuwa yani zitakuwa boti, zile nyumba ndio zitakuwa boti.
Mi najua lisikili ni watu, kumbe sio watu wenyewe.
watu vitu vipi yani?
Yaani nikisema watu nasema kwa maana kwamba nijua watu tu ndio wanaweza kuwa na tabia mbaya, kumbe hata Nchi inaweza kuwa na tabia mbaya.
Ndio tabia yenyewe ndio hiyo, lakini inasababishwa na watu, kwa sababu nchi kama nchi ndivyo ilivyo.
Sasa nchi imekuwa na tabia mbaya,
Sisi watu ndio tunasababisha nchi kuwa na tabia mbaya.
watu wanapata miti sasa mpaka chumbani.
Umeona?
Takoma baadaye sasa ile miti ikikua.
Na kweli wape fursa nao watoe hoja.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unaweza kuandika kitu hapo ambayo unajua inaweza kawasaidia wana Mbeya waweze kubadilisha mazingira yao, andika hapo.
Yeah.
Na kama unataka kujua kwamba sisi hapa Mbeya tumefikia wapi, tumefikia tu pale Mount Livingstone Hotel. Safi kabisa.
Ni kweli kabisa Masai. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza rasmi na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Tulia hapo hapo usitoke.